Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakushukuru kwa ajili ya Jumapili hii nzuri iliyopata neema na kibali machoni pako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii nzuri. Umekuwa mwaminifu kutulinda usiku mzima na imekupendeza kutusaidia siku njema leo, kutupa neema yako ya wokovu ili Mungu tukaweze kukutumikia. Baba, tunakubariki. Pokea Mungu wetu sifa, heshima na utukufu. Asubuhi ya leo wengine wetu Bwana, tunapojiandaa kwa ajili ya ibada zetu na makusanyiko yetu, Baba, ninaomba ukae pamoja nasi na ukatusaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Mungu kwa neema na rehema zake nyingi kwenye maisha yetu. Ninamshukuru Mungu ambaye ametujalia tena neema ya Jumapili hii nzuri. Na wajua, Jumapili ni siku pekee ambayo tumeitoa sadaka mbele za Mungu kwa ajili ya maombi ya kufunga, kwa ajili ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Jumapili ni siku nzuri ambayo huwa tunapenda kumlingana Bwana, kumtafuta Mungu kwa kujazwa na Roho Mtakatifu na nguvu zake. Na hili ni ombi ambalo ninakusihi pia tulibebe Jumapili ya leo. Zaidi ya yote, Jumapili ni siku ambayo huwa ninapenda kuzungumza jambo lolote kuhusu Roho Mtakatifu. Na leo ningependa kuzungumza kwa habari ya matunda ya Roho Mtakatifu. Ninapozungumza matunda ya Roho Mtakatifu, ninazungumza kuhusu tabia ambazo Roho Mtakatifu anazikuza ndani yetu kwa kadiri tunavyokuwa kiimani. Matunda ya Roho Mtakatifu ni tabia ambazo Roho Mtakatifu anazikuza ndani yetu kudhihirisha uungu wa Mungu ndani yetu. Kwa hiyo usishangae unamkuta mtu yuko ndani ya kanisa, anaweza akawa hajakuwa kiimani, ukashangaa hivi vitu ukavikosa. Tutajifunza hivi vitu kwa uchache sana. Tunda lolote huwa linatokea kwenye mti ambao umekuwa, umekomaa, hivyo kufikia kuzaa matunda. Na kimsingi matunda haya ya Roho Mtakatifu ni tabia za Mungu zinazokuwa ndani yetu siku kwa siku tunavyokuwa kiimani na kusimama kwa uaminifu. Kama tunataka kukua katika matunda mbalimbali ya Roho Mtakatifu, lazima tukifanye kile ambacho Bwana Yesu anakisema katika Yohana sura 15 mstari wa 4 na wa 5, anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Sasa utaweza kuona, ili tuweze kuzaa, ili tuweze kuwa na matunda, cha kwanza lazima tuwe ndani ya Yesu, yani tumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Pili, tumpende. Tatu, tumtumikie. Nne, tumjue Yesu. Tano, kwa kweli tunahitaji kuwa waaminifu mbele za Mungu. Kwenye kanisa kuna shida kubwa ambayo inatokea hapa. Wengi hatukui kiimani kwa sababu unaona kuna mazingira tunakosa uaminifu, hatumtumikii Mungu. Kwa nje unaweza ukatuona kana kwamba tuna bidii kweli ya kumtumikia Mungu, lakini kuna mahali kuna shida. Jambo moja la msingi unapaswa kuwa nalo, usivunjike moyo kama kuna tunda la Roho Mtakatifu ambalo unaona halimo au halijakuwa ndani yako. Cha muhimu ni kuzingatia kile Bwana anafanya ndani yako leo na endelea kutembea naye kwa uaminifu, huku ukijifunza kutii taratibu taratibu, utashangaa Bwana ataendelea kukukuza. Sasa leo nataka tuangalie tunda la Roho Mtakatifu la amani. Warumi 12:18 anasema, kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Tarudia, sema kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Unaweza ukalitafuta tunda la amani au matunda haya ya Roho Mtakatifu kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari ule wa 20, kuanzia mstari wa 19 mpaka ule wa 22. Anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Kwa hiyo unaliona tunda la Roho linaitwa amani, ndilo ambalo ninataka nizungumze kwa ajili ya hilo katika siku ya leo. Mpendwa mwana wa Mungu, amani ni kinyume cha vita, kinyume cha machafuko. Wanadamu tangu Adam na Eva walivyoharibu pale msalabani, pale kwenye bustani ya Edeni, tunazaliwa katika vita. Asili ya dhambi ya miili yetu kila siku inatangaza vita na Mungu na haki yake. Mtume Paulo akielezea hali hii anaizungumza kwenye Warumi 7:15 mpaka 20, jinsi ambavyo mwili unapingana na roho, kwamba kile anachotaka kukifanya anajikuta hawezi kukifanya, ile kile ambacho hataki ndo anajikuta anakifanya. Ni nini? Ni ile hali ya asili ya dhambi ikipingana na roho. Kwa sababu ya vita hii ya asili ya dhambi ndani ya miili yetu, ndio maana Mungu akamtuma mwana wake mfalme wa amani ili aje alete amani ya kweli ndani yetu. Dhambi ilivyoingia duniani ilisababisha sisi tukatengana na Mungu, ilileta uadui kati yetu na Mungu. Hivyo Mungu Baba akamtuma mwana wake mpendwa Yesu Kristo ili afe pale msalabani, tusamehewe dhambi, tupatanishwe. Akaleta amani kati yetu na Mungu, akaleta amani, akaleta amani kati yetu na Mungu. Mtumishi wa Mungu Nabii Isaya 9:6, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, na ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Mungu ni mwanzilishi wa amani, mpendwa wangu. Bwana Yesu alikuja kuleta upendo wa kweli na kuhuisha mahusiano ya wanadamu na Mungu aliye hai ili tuweze kuwa na amani, na hii iligharimu uhai wake kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako. Nabii Isaya anasema tena kwenye Isaya 53 mstari wa 5, sasa bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa mara nyingi, mpendwa mwana wa Mungu, ninapopata nafasi ya kumwombea mtu yote, huwa napenda sana kusisitiza swala hili la kutengeneza, kuhuisha mahusiano ya mtu na Mungu aliye hai, maana ni jambo la muhimu mno kuliko ishara na miujiza ambayo huwa tunaitamani kila siku. Kwa amani, tunda la amani ni tunda la muhimu sana. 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 Lakini tunapataje tunda hili la amani? Tunda hili la amani tunalipata kwanza kwa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunapogeuka kuacha dhambi na kupokea wokovu, Mungu anaweka tunda hili ndani yetu. Tunapoamua kumrudia Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yamkini tulianguka katika dhambi, basi tukimrudia Yesu, Baba yetu wa mbinguni hurejesha tunda hili la amani ndani yetu. Hakuna amani kwa waovu, ndugu. Biblia inasema, wewe mwenyewe shahidi. Kuna mazingira huwa tu tunajifariji. Kuna mazingira huwa tunaharibu mbele za Mungu, tunajifariji, tuna amani, tuna amani, lakini kiuhalisia ndani yetu hatuna amani. Tunapoishi maisha ya uaminifu mbele za Mungu, basi yeye huliachilia tunda hili kwa wingi. Amani ya Mungu ni kitu cha tofauti sana, uwezo ukakielezea katika lugha nyepesi ya kibinadamu. Kwa hiyo ndio maana unaona tunda hili ni muhimu sana kuchipuka ndani ya kanisa leo na kila siku, ili kuonyesha huu upendo mkuu wa Mungu wa usuluhishi kati yetu. Hamna namna ya kuelezea amani, ndugu. Hamna. Hamna. Sasa Mungu wetu atusaidie, kwa sababu nimesema amani ni kinyume cha mafarakano. Amani ni kinyume cha machafuko. Leo kwenye makundi yetu, leo kwenye makanisa yetu, leo kwenye familia zetu, kumekuwa na machafuko sana sana. Tunaweza tukawa tunajifariji, tuna amani, Lakini uhalisia hatuna amani ya kweli ya Kristo. Na hapa ndipo tunapohitaji kwa kweli kukaa kwenye toba ya kweli, kumsihi Mungu atusaidie ili tunda hili lichipuke kwa wingi ndani yetu, liweze kuzaa matunda mazuri. Wafilipi 4:5-7 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyoni mwenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Mpendwa mwana wa Mungu, amani ya Mungu inazidi akili zetu za kibinadamu na inaweza ikatusaidia kufanya maamuzi. Nafikiri hili inaweza nikalifundisha jioni kama itampendeza Mungu. Lakini mpendo wangu, ikiwa watu duniani wanatafuta amani kwa udi na uvumba, mataifa yanatafuta amani kati ya mataifa, makabila yanatafuta amani kati ya makabila, falme zinatafuta amani kati ya falme, je, si zaidi sana sisi tuliozaliwa mara ya pili na ufalme wa amani? Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Baba, ninaomba uturehemu, tusamehe kwa jinsi ambavyo tumekuwa hatuna amani ndani ya makundi yetu tunavyokuabudu. Tumekuwa hatuna amani ndani ya makanisa yetu. Baba, ninaomba utusamehe. Tutakase kwa damu yako Kristo Mungu, na utusaidie tukakuabudu kwa amani. Hata leo wengine wetu tunapoenda kwenye ibada, tusaidie tukakuabudu katika roho na kweli, na amani yako Mungu ikitukuzwa ndani yetu. Tusaidie Roho Mtakatifu, tembea nasi, wema wako usitupungukie, katika jina la Yesu. Amen. Mungu wangu aliye hai akubariki mpendwa wangu. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida, Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.